Vodacom, kazi ni kwako.
Wilaya yetu ya Kinondoni iliona ni busara kuweka utaratibu na utamaduni wa wananchi wake kupima na kujua afya zao ili kujiokoa na kutengeneza mazingira yatakayoweza kusaidia kufanikisha yale ambayo taifa inategemea. Sasa kama taifa, malengo yetu ya kiuchumi hayawezi kwenda sambamba na afya iliyo na matatizo, kwa maana kwamba nikijisikia mimi naumwa, tapunguza uzalishaji wangu katika kazi husika ninayopewa, aidha kwenye private sector au upande wa public. Sasa lengo kubwa la kazi yetu ni namna gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako ndani ya wilaya yetu lakini wanahitaji kujua, na wengine hawajui kama wana tatizo, ni kwa sababu tu unaamka asubuhi unaenda kwenye shughuli zako unarudi, unaamka asubuhi unaenda kwenye shughuli zako unarudi, siku ya siku unadondoka mahala, ndio yako mambo mengine wanakupeleka, wanafikiri una ugonjwa fulani. Mwisho wa siku unakuja kugundulika, inakuwa too late ya kwamba umeshaingia katika hatari na hata kupoteza maisha yako. Sasa tukaona ni busara tuombe kitengo chetu cha moyo kitusaidie kufanya vipimo kwa wana Kinondoni, na watakaobainika watusaidie kuona namna gani ya kuhudumia, lakini wale watakaokuwa wako salama pia tusaidiwe namna gani ya kuendelea kujitunza na kukinga magonjwa ambayo tuna uwezo wa kuyakinga kwa kujua aina ya vyakula na mazoezi yetu na mambo mengine kadha wa kadha. Sababu sasa hivi ukiangalia dokta, kuna watu ni wa, hata mimi mwenyewe nahisi kilo zangu ni nyingi kuliko umri wangu, lakini ziko hatari zake. Sasa nachukuaje hatua ni jambo ambalo nahitaji kwa kweli msaada na utaalamu wa kidaktari. Kwa hiyo tulileta maombi yetu kwa mkuu wa kitengo profesa hapa, na maombi yetu akayapokea. Sasa tumeona ni vyema aseme nanyi kupitia nyie, atakuwa amesema na Watanzania ni mambo gani na mambo gani ya kuzingatia, na siku hiyo watatusaidia kitu gani ili wananchi wa Kinondoni wawe tayari kwa ajili ya hiyo huduma ya siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi pale Legacy Club. Prof, karibu.
Taasisi yetu kama mnavyofahamu ndio taasisi pekee iliyokuwepo Tanzania inayoshughulikia magonjwa ya moyo. Tulipokea hilo ombi na tukaongea na wenzangu kwenye utawala, tukaona kwamba ni jambo bora kwa sababu kwanza na sisi linatusaidia kwa njia moja kubwa kwamba tukiweza kugundua yale magonjwa mapema kule, itatusaidia hata sisi kupunguza namba ya wagonjwa ambao wangekuja hapa labda katika hatua ya kuchelewa zaidi. Na tulimweleza mkuu kwa kifupi tu, kwa mfano, asilimia kubwa sana ya wagonjwa wenye shinikizo la damu ambao ni sehemu ya ugonjwa wa moyo wanatembea barabarani bila kujijua, kwa sababu bahati mbaya ugonjwa wa shinikizo la damu, high blood pressure, hauna dalili. Najua watu wanaambiana mitaani kwamba mimi kichwa kinaniuma, kikiniuma ndo na pressure. Sidhani kama ni jambo sahihi sana, kwa sababu ukiwa hujala chakula kichwa kitakuuma, ukiwa na UTI kichwa kitakuuma, ukipata malaria kichwa kitakuuma. Sasa jaribu kufikiria utatenganisha namna gani hivyo wewe mtu wa kawaida. Kwa hiyo hiyo ndo hatari yake. Na vile vile tulikuwa tunamweleza mkuu hapa kwamba tatizo la pressure ni kwamba lenyewe huko ndani taratibu, halina haraka. Litaua figo taratibu, litaua moyo taratibu, litaua macho taratibu. Kwa upande wa wanaume litaua nguvu za kiume. Siku wewe unakuja kwetu hapa au kwenye facility yote ya afya, sasa huendi kwa tatizo la pressure. Unaenda kwa sababu macho hayaoni vizuri, unaenda kwa sababu umepata kiharusi, unaenda kwa sababu huwezi kupata haja ndogo, unaenda kwa sababu huna nguvu za kiume. Ndio faida ambayo moja tunaweza tukaipata kwa hili zoezi tutakalolifanya Jumamosi, ambalo kiuhasa linatakiwa lifanywe kwa nchi nzima, kwa sababu tukiweza kukugundua kule kwamba una tatizo la pressure, tutaweza either kukuleta hapa Au kutakuwa na hospitali ya Kinondoni ile ya manispaa ambayo ya Mwananyamala, ambayo na wao watashirikiana na sisi kuwepo pale kuweza kuanza kukusaidia mapema, kwa sababu kuna vitu tunaweza kufanya uchunguzi tukatizama figo zako zinafanya namna gani, moyo wako unafanya namna gani, na ndo baadhi ya vitu tutakavyofanya, kwa sababu tutakuja na baadhi ya mashine zetu siku ya Jumamosi ambazo kama alivyosema mkuu wa wilaya hapa, ile huduma itakuwa bure. Na vile vile wale ambao hata kama una shinikizo la damu kwa mfano, tungeomba sana uje ili tuweze kukuelimisha umuhimu wa kunywa dawa hizi kila siku, kwa sababu tatizo la ugonjwa wa shinikizo la damu haliponi. Tukikugundua kwa mfano Jumamosi, tukihakikisha kwamba wewe una pressure, maana yake nini? Kuanzia tarehe hiyo kwa maisha yako yote yalobaki utakuwa unakunywa dawa kila siku, unless huko mbele ya safari itakuja kujulikana tiba ya kutibu hilo. Lakini kwa sasa hivi sio sisi Tanzania tu, ni dunia nzima, pressure haitibiki. Siku hiyo vile vile tutatoa elimu kwa wale wenye pressure, kwa nini kuna umuhimu wa kunywa dawa zile kila siku, kwa sababu tatizo kubwa zile dawa ni tofauti na dawa za malaria. Ukiwa na malaria una homa, ukinywa dawa homa imekwisha. Dawa zetu za pressure hazikufanyi ujisikie vizuri. Nini inazofanya? Inakwenda ndani, itakukinga figo zako, itakukinga moyo wako, itakukinga nguvu zako za kiume, itakinga mishipa ya damu, itakinga macho kuathirika. Lakini hayo yote utayajua pale tutakapotoa elimu ambayo tutaendelea nayo, sio kwa Jumamosi tu. Kuna mipango ya karibuni huko kuanzia mwezi wa pili tutatoa huduma kama hiyo katika miji mingine kadhaa ya Tanzania.
Yaani nitaweka moja, nasema najiandaa kupima.
Eh.
Ndio.
Sawa kabisa.
Okay, unaweza ukatuelezea kwa ufupi tu tukapata short ya. Aha.
Huu ni mtambo ambao ni mtambo mkubwa unaoitwa Cath Lab. Baadhi ya wagonjwa ambao tutawapima siku ya Jumamosi tunaweza tukawaleta kwa mtambo huu kuchunguzwa mishipa yao ya damu kama watakuwa na matatizo ya mishipa ya damu ya moyo, ambapo tutawekea kifaa maalum cha kuzibua njia ambacho kinaitwa stent na damu kuweza kupita vizuri.
Ndio. Ndio. Okay. Mashine inaitwaje?
Cath Lab. Mtambo huu unatumika kutibu magonjwa ya moyo, hasa magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo.
Ndio.
Inatumika kuziba matundu ya moyo. Inatumika kuangalia kama mgonjwa ambaye anahitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuwasaidia madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo kujua kwamba huyu mgonjwa atakapofanyiwa upasuaji wa moyo ataweza kuamka vizuri au hataweza kuamka vizuri. Kwa hiyo tunatumia mtambo huu vile vile kwa kupima pressure katika vyumba vya moyo.
Okay, labda tungeweza Mtanzania mwingine angependa kufahamu tu inafanyaje kwamba mpaka inaweza kutibu ugonjwa wa moyo, kwa sababu mwingine ataona kama ni kitanda tu.
Huu mtambo una picha ambayo inaitwa fluoroscope ambayo ndio hii hapa, ambayo mgonjwa atawekwa na kupigwa picha na tutaziangalia pale.
Ndio. Okay. Yeah.
Tunapoziangalia pale tunaona sasa jinsi tunavyopitisha. Kuna mipira maalum ambayo inapita kwenye mshipa mkubwa wa damu ambao unapita hapa chini, unaenda moja kwa moja mpaka kwenye moyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo dawa itamwagwa kwenye mishipa ya damu ya moyo na tunaweza kugundua kabisa kwamba huu mshipa umeziba au haujaziba.
Ndio. Okay, naomba tu kwa nyongeza zaidi ukajitambulisha unaitwa nani na nafasi yako pia hapo.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo au kwa Kiingereza naitwa intervention cardiologist.
Okay, shukrani sana.
Nafikiri tumemaliza, tuache waongoze wetu wa
Yeah. Yeah, sawa sawa.
Dokta, mmejenga hapa chini au
Huyo
Anaitwa Sister Gati, ndio in charge wa hiki chumba.
Walijenga.
Yuko wapi?
baridi vipi?
Mimi ndio nichukue
Ah, sawa.
Baridi hiyo huwa tunaweka centigrade 18 mpaka 20. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo baridi tunayokuwa nayo kila siku mpaka
Yale madude yenyewe ndio unavaa.
ndio tunavaa hayo madude, lazima uvae.
Lazima uvae. Jioni.
Ah, mazito sana yale.
Ila ni risk. Yaani
Dokta, hapa
yana kuprotect lakini
hapa ndo lime.
Hii sasa ni ile tube ambazo radiation ndio inapita. Actually hapa ndo kwenye radiation sasa.
Okay.
Hapa ndo Mtambo huu umegharimu shilingi za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 4,
Ndio
Yeah.
ambapo ni pamoja na kufunga na kununua baadhi ya vifaa maalum ambavyo vinatumika katika kuwatibu wagonjwa wa moyo.
Okay, na umetoka wapi?
Imetoka ni kampuni ya Siemens, ambayo kampuni ya Siemens ni makazi yake yako Ujerumani.
Yeah.
Maelezo ya huu ubao kazi yake ni kwamba tunaandika jina la mgonjwa, tarehe aliyozaliwa, kama ana allergy na kitu chochote, labda samaki, na majibu yote ya damu kwa ujumla, ili unapomfanyia uweze kujua kwamba majibu yale yako katika normal range au yako zaidi, kwamba unaweza ukamfanyia au asifanyiwe kutokana na majibu atakayokuwa amenani.
Yeah, huu ubao kazi yake ni nini hasa? Ndio. Yeah. Yeah.
Pia ni lazima tuweze kuwa na tarehe ya leo ya siku tunayofanya procedure, na unaofanya upande gani, daktari anayefanya, muuguzi anayekuwa naye, pamoja na wale wote wanaokuwa wamejumuika kwenye kufanya hiyo procedure.
Yeah.
Mshipa mkubwa wa damu kama hii mishipa tunayoona, hii mishipa inavyoona, unaona ile kuna flow inaenda mpaka huko mwisho, sawa?
Ndio, ndio.
Si unaona hapa?
Ndio.
Yeah, si unaona panakuwa kama hamna damu, kuna kisehemu ambacho hakipitishi damu kabisa.
Eh. Yeah.
Yeah. Sasa hii ni blockage, mtu amepata blockage.
Ischemic.
Kwa hiyo tunachokifanya tunapanua hii njia. Hebu can you show with the stent? Tunapanua. Sasa nilimfanyia huyo mgonjwa alitokea Nairobi, bei ikawa kubwa sana na ni Mtanzania. Kwa hiyo akaja hapa tukamwona, basi nani ishirini nani afu nani kama unaona hii blockage hapa, eh?
Yeah.
Sasa anga kuonyesha nilivyofanya sasa.
Iko wazi kabisa.
Unaona?
Ischemic.
No, nitakuonyesha inakuja hivi karibuni. Unaona hii nimepitisha waya, unaona napitisha waya, huu ni waya unakwenda next.
Nazibua.
Unaona nimeipanua, nimeweka stent hiyo, nimepanua ni baluni.
Mm.
Nimeweka hiyo baluni, nimepanua baluni, stent sasa inakuja. Hiyo stent hiyo inakuja, naona naipeleka mpaka pale pamefika pale palipozabuliwa njia. Unaona damu sasa inakwenda, na hiyo ndio stent iliyowekwa.
Tayari. Mtu alikuwa anaishia
Nenda ile ya
Ile.
survive.
Unaona sasa? Si unaona tena? Kwa hiyo kaokoka huyo. Na procedure yote hii inachukua milioni 8.
Eh?
Milioni 8.
Okay. Pesa za Kitanzania.
Kwa ya Tanzania.
Kule pesa ya Tanzania.
Mbona ukienda Nairobi 17
Angeenda Nairobi angelipa milioni kama 15.
Yeah.
Kwa hiyo ameokoa.
15 mpaka na kila kitu inaenda 17.
Kwa hiyo pale hiyo kitu kimeziba, kwa hiyo maisha yataendelea.
Si unaona damu inaenda, damu inaenda vizuri tena, hamna shida.
Okay.
Ile sehemu hiyo ni tena.
Let me show you the previous one, the blockage.
Pongezi.
Ona blockage ya alio, hebu muonyeshe blockage ile ya kwanza ilivyokuwa.
Kwa hiyo ilikuwa moyo ulikuwa
Yeah.
Sasa ni kitu gani unakifiti pale ambapo kina
Hapa. Si nimeweka hiyo inaitwa stent kuzibua njia.
na inabana
Ameweka kuna kawaya ambako anaingiza, yani kanasaidia, kanazibua yani.
ambako kana tundu tu.
Manake hiyo unazibua ile mirija anakuwa na
Unaona hiyo stent iko hapa.
Kwa hiyo kanakaa permanent pale.
Kwa hiyo sasa hii ndio tunaokoa watu sasa.
ndio.
Yaani ni kitu ambacho watu walikuwa wanapoteza maisha, wanakufa ghafla. Sasa hivi tunazibua damu.
Kapigwa na jini, kumbe ni hapo.
Kuna mtu mwingine unasikia amepigwa jini ghafla.
Kapigwa hajaamka.
Kweli si anaanguka ghafla.
Ndivyo inavyokuwa sana. Kuna nini tena mtu saa ajabu
Anaanguka ghafla
Amepigwa na jini.
umeenda chooni
Yeah.
Anarudi chooni, ana
kafa
Sawa sawa.
chali.
Kulikuwa na watu wengi wanazungumza kwamba ugonjwa wa moyo hautibiki kwa 100%.
umempiga jini.
Naomba uelezee kwa ufupi tu.
Sio kweli, yapo magonjwa mengi ambayo ya moyo yanatibika.
Yeah.
Mojawapo ni haya magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo. Ni kwamba tayari tumezibua njia hiyo na damu sasa inapita vizuri, kwa hiyo yametibika. Magonjwa yenye matundu ya moyo nayo yametibika. Kuna magonjwa ya umeme wa moyo, kama unajikuta kuna shida ya ule umeme wa moyo, tunaweka tunachoma zile njia ambazo zinatoa umeme mbaya, basi inaendelea vizuri. Kwa hiyo yapo magonjwa mengi kabisa yanatibika, sio kwamba yote yanatibika.
Okay.
Kwa hiyo hata huyu anahitaji au ulivyomfanyia atakuwa anakuwa anatumia dawa
Anatumia dawa kwa sababu akiacha baadhi ya dawa inaweza ikaziba. Kwa hiyo anatumia aspirin na dawa inaitwa clopidogrel.
aspirin.
Junior aspirin. Ipo dawa yenyewe tofauti, sio ile aspirin ile. Eti Dr. X.
Sawa kabisa.
Dual antiplatelet.
Kwa hiyo katika maisha yake yote.
Kwa maisha yake.
Ili inayeyusha damu.
Kuna moja anatumia kwa mwaka mmoja, nyingine maisha yake.
Yaani sigara.
Kwa ajili ya kusaidia pasije pakaziba.
No. Kiboko.
Tembea uone.
Daktari, bwana tunakushukuru tu yani.
Asante, asante sana.
Hapo unaweza kupata
Onyesha tu huyu. Ai, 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 ai.
kwa kipindi hiki cha awamu ya tano wengi watapata ugonjwa wa moyo.
Ni hatari.